Aliyegeuza hatima yangu mchana wa leo, na mimi ninaigeuza,
Aliyegeuza hatima yangu jana wa leo, na mimi ninaigeuza,
ninaigeuza, geuza.
ninaigeuza,
Nageuza, nageuza. Kila yeyote aliyegeuza hatima yangu,
ninageuza, ninageuza, ninageuza. Kila yeyote aliyegeuza hatima yangu, na mimi ninageuza, ninageuza, geuza. Kila yeyote aliyegeuza maendeleo yangu, leo ninayageuza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema amen. Na kichwa cha somo cha leo wale ambao wanaandika ni kuondoa vizuizi vinavyozuia nisifanye maendeleo,
Aha. Yeah.
Amen.
nisijenge, nisikubarike. Kizuizi gani kinazuia usikubarike?
Wafalme wa Pili ile sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema ya kwamba siku hizo Hezekia akaugua,
Linasema, sikiliza, Hezekia akaugua,
akawa katika hatari ya kufa.
akawa katika hatari ya kufa.
Isaya nabii mwana wa Amozi
Akaja Isaya aliyekuwa nabii kama enzi hizo Katavi,
akamwijia akamwambia,
akamjia akamwambia, Mungu anasema
Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako,
tengeneza mambo yako,
maana utakufa wala hutapona.
maana hicho kitu alichokutupia kitakuua.
Basi Hezekia akajigeuza,
Hezekia pale pale aliposikia kwamba nitakufa, akageuka akaelekea madhabahuni.
akaelekeza uso wake akamwomba Bwana akasema,
Mchapie Yesu makofi kwa sababu na wewe umekuja madhabahuni. Ongeza makofi kwa sababu walipokutupia huo mzigo ukasema huu mzigo umeshindwa kutoka,
Amen.
Yes.
ngoja nikimbilie wapi?
Madhabahuni.
Amen.
Yes.
Umekuja hapa, mzigo utaondoka.
Amen. Amen.
Tutakutolea huo mzigo kwa jina la Yesu.
Yeah.
Sasa anaumwa, akaambiwa utakufa. Biblia inasema pale pale akageukia madhabahuni, akasema
Mstari wa 3, nakusihi Bwana ukumbuke
akamwambia, nakusihi Bwana ukumbuke
jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na moyo.
jinsi nilivyoenda. Huyu mtu ameshaambiwa atakufa, lakini akapewa muda wa kujisahihisha. Akamwambia Mungu, kumbuka siku nilizoenda vizuri mbele yako. Na wewe hizi sadaka unatoa, hii umeahidi, na hivi umekuja kusali, umetoka Kakese unakuja kusali.
Yes.
Siku moja ukiumwa utamwambia Mungu, kumbuka nilikuwa natoka Kakese kwa mguu na kwenda Mpanda kusali, naomba uniponye.
Yeah. Amen. Yes.
Akasema ya kwamba nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Akasema ya kwamba nakusihi Bwana ukumbuke jinsi nilivyokuwa naomba katika kweli na moyo mkamilifu, na siku nyingine nilikuwa natenda mema.
Hezekia akalia sana sana.
Hezekia ameshaambiwa atakufa, Biblia inasema akalia sana.
Ndio.
Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa kati,
Sasa kabla yule aliyemletea ujumbe hajatoka katika ile eneo,
neno la Bwana likamwijia kusema, rudi ukamwambia Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako.
neno la Mungu likamjia likamwambia, rudi umwambie Hezekia, Mungu anasema hivi, ameahirisha kifo. Inua mkono juu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, waliotaka kuniua hawawezi tena,
Bwana Yesu, Bwana Yesu. Waliotaka kuniua hawawezi tena.
waliotaka kuniharibia maisha
Waliotaka kuniharibia maisha imekula kwao.
imekula kwenu, waliotaka niaibike,
Waliotaka niaibike,
aibu hii inakuja kwenu.
aibu hii inakuja kwenu.
Sema fire mara tatu.
Fire! Fire! Fire!
Haleluya!
Yeah!
Mungu akamtuma nabii akamwambia rudi.
Yeah!
Endelea kwenda kwenye kiini.
Naye Isaya akasema, twaeni mkate wa tini.
Naye Isaya akasema, twaeni mkate.
Wakautwaa wakauweka juu ya jipu, naye akapona.
Wakautwaa, wakauweka juu ya jiko, naye akapona.
Hezekia akamwambia Isaya,
Hezekia akamwambia yule nabii aliyeleta ujumbe,
je, kutakuwa na ishara gani ya kwamba Bwana ataniponya?
mimi nitajua. Umekaa hivi unaangalia, mchungaji, nitajuaje kama nimepona? Sikiliza, utasikia. Jana nilikuwa naombea watu kwenye redio, mmoja anasema nimesikia joto mwili mzima. Na wewe leo utasikia ishara itakwambia kwamba wewe.
Yes. Yes. I
Akauliza,
Yes.
Zuia watu wasiendelee.
Yes.
Ni vivuli vya mapepo, vivuli vya watu vinavyokuwa vimeambatana ndani ya mtu vinamfuatilia.
Ndio. Yes. Ndio.
Unatembea mzee ngoma nzito, unafikiri ni uzito wako, kumbe una vivuli vya watu saba.
Aha. Vipo
Sema kivuli.
kivuli.
Sasa ishara mojawapo ambayo Mungu anamwambia Hezekia kwamba nimekuponya na nimekuondolea ugonjwa, Biblia inasema kivuli kitaondoka.
Amen.
Ataona kivuli kinachomoka kwenye, na kuna wengine nitawaombea hapa, utasikia kina mtu anachomoka chupa,
Yeah.
anaondoka.
Ndio.
Akiondoka ujue umepona.
Aha.
Inua mkono juu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kila kivuli cha kichawi, kivuli cha kichawi, kivuli chochote kinachozuia maendeleo yangu mchana wa leo, wewe kivuli cha mauti, kama kivuli chako waliweka makaburini, kitachomoka, kitaenda makaburini, kitarudi huko.
Yeah. Bwana Yesu, Bwana Yesu. Kila kivuli cha kichawi. Kivuli cha kichawi. Kivuli cha chochote. Kinazuia maendeleo yangu. Mchana wa leo. Ndio. Yeah.
Kama kivuli chako kiko porini, leo kitachomoka kutoka makaburini, kitakujia ukiwa tena.
Aha. Ndio. Leo. Yeah.
Sema kivuli.
Kivuli.
Wangapi wanafahamu kivuli?
Amen.
Kivuli mwaka huu kikikufunika hautakubalika, hautaonekana.
Yes. Aha. Kabisa. Kabisa.
Wengine watajenga, wewe huelewi.
Ndio. Yesu.
Lakini leo Bwana ameniambia miongoni mwa vitu ambavyo vitawazuia watoto wangu wasifanikiwe mwaka huu ni mambo mawili.
Aha. Yes. Aha. Ndio. Aha.
Cha kwanza ni mapepo.
Yesu. Ndio.
Wanaweza wakakurushia majini ndani ya mwili wako, yakakaa ndani, yakakupindisha, yakakukopesha na watu wazuri.
Yesu. Yesu. Ndio. Aha. Yesu. Ndio.
Kitu cha pili ambacho tutakipiga baada ya muda mchache ni vivuli vya watu waliokufa.
Aha. Yes.
Vivuli vya mapepo vinaingizwa ndani yako, kinakuwa kama wewe lakini sio wewe, kinatembea kama wewe lakini sio wewe, kinasema kama wewe lakini sio wewe, kinafanya mambo ambayo watu wakikuangalia wanajua ni wewe lakini sio wewe.
Yes. Ndio. Yesu. Yesu. Aha. Ndio. Yesu. Ndio. Ndio. Aha. Aha.
Sema kivuli, achia maisha yako.
Kabisa.
Sema amen. Ishara ya kwanza ambayo itathibitisha kwamba Bwana anakuponya, kivuli kilichokuwa kimekukaa mgongoni kitafyatuka pwa.
Aha. Ndio. Yesu. Ha! Yesu.
Inua mkono yako juu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Hichi kivuli kimenilemea,
Hichi kivuli kimenilemea.
kimenifanya niwe mzito, nisijielewe.
Kimenifanya niwe mzito. Nisijielewe.
Leo Bwana, niondolee kivuli, kivuli cha mauti, kivuli cha uchawi. Toweka. Sema ay, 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 ay. Jamaa akauliza, nijuaje kama nimepona?
Ndio. Aha.
Nijuaje kama nitajenga?
Aha.
Nijuaje kama nitakubalika?
Yesu.
Akamwambia, je, kivuli kitaondoka mita ngapi?
Ndio.
Na unataka kivuli kiondoke mita ngapi?
Aha. Zote 100,000.
Wangapi wanataka vivuli viondoke mita ngapi? Mita ngapi? Mita ngapi? Vikae mbali na wewe mita ngapi?
100,000.
Sikia huyu yeye alisema kiondoke mita ngapi? Karibu.
Mstari wa 10. Endelea madaraja 10.
Yeye akasema kitoke madaraja mangapi?
10.
Piga hatua 1, 3 mpaka 10. Kivuli kikae mbali na yeye, maana kilitaka kumuua.
Kabisa. Ndio.
Na wewe uko hapa, kuna mtu limekaa ndani yako, ni kivuli cha mtu aliyekufa, ni shangazi yako, ni mjomba, ni bibi,
Yes. Ndio. Yesu. Ndio. Ndio. Aha.